Baadhi ya wanachama wa klabu ya Yanga leo wamevamia makao makuu ya klabu hiyo iliyopo katikati ya mtaa wa Jangwani na Twiga kupinga uamuzi wa katibu mkuu wa klabu hiyo Dr. Jonas Tiboroha kuandika barua ya kujiuzulu. Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Taarifa zilizopo ni kwamba katibu mkuu wa Dar es Salaam Young African Jonas Tiboroha ameandika barua ya kumwaga manyanga, lakini kila anapotafutwa Jonas Tiboroha hapatikani. Lakini Azam Sports ikaamua kutua makao makuu yalipo ya klabu ya Yanga ili kuweza kujua nini kinachoendelea. Hali inaonyesha sio shwari, kwani kuna wanachama kutoka katika matawi mbalimbali. Tupate kujua wanachama hawa wanazungumziaje swala hili.
Yanga Afrika na wanachama zaidi ya milioni 20. Sasa au kama kwamba mtu mmoja anajichukulia maamuzi mkononi, anakwenda kwa mwenyekiti anamwambia fulani hafai kwenye Yanga aondoke. Na mwenyekiti badala ya kuwaita viongozi wa matawi au kuita mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga na kuwaelezea matatizo yaliyokuwa ndani ya Yanga ili waweze kuyatatua, anamsikiliza mtu mmoja kwa maamuzi yake kwa sababu ya sababu zake binafsi. Si ndio kitu ambacho kimetushtua, kwa sababu leo hii huwezi kuzungumzia kwamba Yanga iko Bakurutu, kwamba eti Chanji ndio kiongozi wa Yanga na anabeba Yanga Afrika. Mimi nakataa. Na vile vile ndio mwenyekiti wa Yanga kwenye swala hili, yeye atakiwa waite wanachama wa Yanga ndio wenye klabu yao, waeleze matatizo. Unapofanya hivyo wewe mtu mmoja uondoi matatizo, unaongeza matatizo. Tiboroha hana makosa, hana matatizo. Amefanya nini baba wa watu? Ana elimu yake ya mpira. Ukizungumzia watu wa mpira kwenye taasisi ya kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 5 ya Bwana Magufuli, Tiboroha ni zaidi ya walimu. Sisi tunaiomba TFF watufanyie utaratibu, tufanye uchaguzi, tutafute viongozi wetu wa mpira. Kama yeye Yusufu atakagombee, achukue fomu agombee, tukutane kwenye boksi.
Sisi waandishi tunasema mumpelekee ujumbe huu bwana Yusufu. Tumeshachoka na asilimia 90 wana Yanga wenye mapenzi na Yanga wameshachoka na vituko vya Yusuf Manji. Ametuambia kila siku ya kutuletea ramani tu. Sisi tushachoka na ramani, hatupigani vita hapa. Yeye kama anamtaka Chanji basi yeye Yusuf na Chanji wake waondoke, watu wacheze Yanga na matatizo yetu.
Huyo Chanji ndio nani?
Chanji sisi tena tumjui Chanji, yeye Manji ndo kamleta Chanji. Chanji hakuwepo Yanga. Chanji amekuja baada ya Manji kuwa mwenyekiti kamati ya mashindano. Hatujui kama alikuwa mfanyakazi wake wa ndani, hatujui alikuwa nani. Sisi tunasema amchukue Chanji wake, amtafutie kazi huko Quality, au amchukue Chanji akamlindie jengo lake, lakini hapa hatumtaki. Na sisi vile vile tunamuomba Nape alishughulikie kwa umakini swala hili swala. Ameikuta hii timu inaendesha hivyo kiujanja ujanja na makombe inachukua na Simba anafungwa. Maamuzi yetu sisi kesho, mchezaji yoyote wa Yanga atakanyaga uwanjani chini ya Chanji, basi aende kwa mama yake mzazi.
Sisi hatukubali katibu wetu aondolewe. Tumekuja kwa sababu ya katibu. Katibu wetu mtu mzuri, anafanya kazi nzuri kabisa na tunamwamini 100%. Kwa nini katibu yeye wamuondoe?
Nyuma yangu ni wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African wakisema watalala hapa na kukesha hapa kuhakikisha kwamba kinaeleweka. Katibu mkuu Jonas Tiboroha anaendelea na kibarua chake. Na hii ndiyo ofisi ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Tulitaka kupata majibu juu ya sintofahamu iliyoko hapa nje kwa wanachama, lakini wala hata kupata msemaji aweze kutueleza kama kweli wamepata barua. Lakini kama unavyoshuhudia ofisi hii imefungwa, hamna mtu yeyote. Kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young African jijini Dar es Salaam, ni Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.